Hii ni sehemu ya mwisho, yani sehemu ya pili. Na katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo mwanamama Maureen alikuwa akiendelea kuwasimulia wanaye mkasa wa maisha yake ambayo alikuwa ameyapitia. Kusema kweli ni mkasa mzito wenye kusikitisha. Na nimeona pia baadhi ya komenti kwenye sehemu ya kwanza watu wakimlaumu sana Maureen na wakisema ya kwamba hakupaswa kuwaambia watoto wake mambo yote hayo, maanake amejianika wazi sana. Sasa je, nini ambacho kitakwenda kuendelea? Kumbuka ya kwamba katika sehemu iliyopita ambapo Maureen na yule mwanadada wa kizungu Carlo walikuwa wanapanga plani za kwenda kupiga hela ndefu. Je, plani hizo ni plani gani? Basi karibu katika sehemu ya pili na sehemu ya mwisho ya hii simulizi inayoitwa Big Surprise. Mimi msimulizi naitwa Ankojay. Ninapatikana Instagram Ankojay. Hakikisha unaiandika kwa Kiswahili. Kama bado huja subscribe channel yangu hii ya Ankojay Simulizi, basi nikuombe ufanye hivyo msikilizaji, na Mungu atakubariki. Karibu. Nisikilize Maureen. Kuna kazi moja ina hela sana kuliko hata kulala na wanaume 10. Kazi? Hakuna tatizo. Kiukweli wanangu, nilipokuwa chumbani nimelala chumbani kwangu, Carlo alinishtua usiku wa manane na akaniomba tuondoke pale. Kweli niliamka na kutoka, na akanijulisha kwamba nilale kama nipo kwenye lindo, yani nilale na nguo zangu. Nilipoamka nilimkuta Carlo ana begi. Carlo alikuwa na begi, na begi hilo ilionyesha kwamba amelichukua kwa yule mwanaume ambaye tulimuona na pesa. Tuliondoka Geita usiku ule ule na kuingia Mwanza alfajiri. Tulipofika tuliteremkia mjini. Tulikodi gari nyingine mpaka hotelini kwetu. Tulipofika tulikwenda moja kwa moja mpaka chumbani kwake na kulifungua lile begi lililokuwa lina pesa nyingi mno. Kwa vile tulikuwa tumechoka sana, kila mmoja alipumzika chumbani kwake ili baadaye tuweze kuzihesabu na kugawana zile pesa. Nilikwenda chumbani kwangu na kujimwagia maji ili nijilaze kutokana na kulala usingizi wa machangu changu. Nikasema nijilaze kwanza. Baada ya kuoga na kupanda kitandani, niliweza kupitwa na usingizi mzito sana. Sauti kali ya mlango ukigongwa ndio ilikuwa imenishtua katika usingizi mzito mno. Nilijikuta nikifoka kwa ukali. Nikawa nasema ustaarabu gani huo? Sauti kali ya juu sana kutoka nje iliniamuru kwamba niufungue mlango. Fungua! Nikiwa nimejifunga taulo tu, nilikwenda mpaka mlangoni na kuufungua. Nilishangaa kuona askari wenye bunduki wakiwa na mhudumu wa hoteli wakiwa tena mlangoni kwangu. Nilishangaa, nikawauliza, jamani kuna nini? Niliuliza kwa uoga kidogo. Wakasema mwenzio amekwenda wapi? Askari aliyekuwa mbele aliniuliza hivyo. Mimi nikasema mwenzangu? Mwenzangu nani? Muuaji mwenzio yuko wapi? Amekwenda wapi? Kauli ile kusema kweli ilinishtua sana. Na nikijikuta nikibaki kinywa wazi na kukumbuka safari yetu ya usiku. Carlo alifanya mambo yake. Wale mapolisi wakaniuliza, tunakuuliza muuaji mwenzako amekwenda wapi? Ilibidi niwajibu wale maskari kwamba kwa kweli sijui lolote wala mimi sio muuaji.
na sijui lolote kuhusiana na huyo mnayemtafuta. Nilijitahidi sana kujitetea, lakini maafande wale hawakunielewa na wakaamliwa kwamba nichukuliwe na kupelekwa kituo cha polisi tayari kwa kufunguliwa mashtaka ya mauaji baada ya kuonekana Kalo amekimbia na mimi ndiye niliyekuwa na mhusika huyo aliyefanya mauaji, yani Kalo. Nilichukuliwa na kupelekwa polisi ambapo nilifunguliwa mashtaka ya mauaji. Pamoja na kujitetea hakuna aliyenielewa. Wanangu, nilikaa ndani miaka 2 bila kuhukumiwa. Wakati naingia gerezani, kumbe nilikuwa na ujauzito wa mwezi mmoja na mwanangu ndo wewe wa mwisho, Edina. Nilijifungua mtoto wa kike na nilijiingiza kwenye kesi mbaya sana ya wizi na uuaji. Kibaya sikujua wanangu wanaishi maisha gani. Wale wanangu wawili ambao niliwacha Dar es Salaam, japokuwa niliacha pesa nyingi tu ya matunzo. Namshukuru Mungu nilijifungua salama na mwanangu akakua katika hali nzuri kipindi chote nilichokuwa gerezani. Siku zote nilikuwa najiuliza, yule shoga yangu Kalo atakuwa amekwenda wapi na kwa nini alinikimbia na kuniacha bila kunijulisha hata lile? Kiukweli Mungu mkubwa. Baada ya kusota gerezani kwa miaka 2, nilitoka kwa msamaha wa rais baada ya kukosekana ushahidi wa kutosha wa kuweza kunitia mimi hatiani. Nilitoka kwenye gereza la Butimba na kurudi mpaka mjini. Na nilienda moja kwa moja benki angalau nichukue pesa kidogo za matumizi ili nijipange upya. Namshukuru Mungu pesa nilikuta zaidi ya milioni 35. Niliona ndio kipindi changu sasa cha kurudi Dar kuungana na familia yangu. Nilirudi Dar na kumshukuru shoga yangu kuweza kunitunzia wanangu kwa kipindi chote ambacho mimi nilikuwa mbali na yeye, ambapo ndio wewe Martin pamoja na wewe Moses. Nilifurahi kwa kuta wanangu wapo katika hali nzuri. Nilimshukuru sana Mungu. Fedha niliyokuwa nayo nilinunua nyumba, kisha nikajifikiria kuanzisha biashara ya saloni ili kuweza kujiingizia kipato. Kwa vile sikujua hali yangu ya mbele nitawapeleka wapi watoto wangu. Kwa vile sikujua hali yangu ya mbele, basi niliamua kuwapeleka watoto wangu shule, kulipia kulala huko huko kwa miaka 3 ili mimi niweze kujipanga, kwa kuamini ya kwamba mpaka ada ya miaka 3 itakapoisha basi mimi nitakuwa nimeweza kujipanga. Kiukweli baada ya kupumzika nilijikuta nikipata hamu ya kurudi kwenye kazi yangu, japo sikuwa na shida ya kimaisha. Kwa vile jasiri haachi asiri, kuvaa hivi hivi nilishindwa, nikajikuta nakuwa na hamu mno ya kuingia kwenye kazi yangu ya asili. Kwa kweli nilirudi kijiweni na kuendelea na kazi yangu. Kwa vile sikufanya kwa shida, nilifanya kwa biashara tu. Kwa hiyo nilikuwa nachagua wateja. Niliwapenda wateja wa ndani ya gari kuliko kwenda kulala naye. Kwa kweli ile ilinisaidia kufanya mapenzi mepesi na pia kupata malipo mazuri ya kulala nyumbani. Kwa kweli kazi wanangu niliifanya kwa kupenda, huku ikiniongezea fedha ya matumizi ambayo ilinifanya nisitumie fedha zangu. Kwa vile nilikuwa peke yangu, kwa fedha ile niliyopata kila nilipotoka ilinitosha kabisa, na nyingine nikawa naweka ndani. Maisha yalikwenda vizuri tu wanangu, na nilikuwa nafurahia mpangilio wangu wa biashara. Siku moja nikiwa kijiweni, Lilikuja gari la kifahari mno na kusimama mbele yetu. Kwa vile nilikuwa nipo kwenye biashara ya kuchagua na sikukimbilia kama wenzangu, kutokana na kujiamini kwangu na kutokufanya kazi kwa njaa, nilisimama nyuma yao, lakini mwenye gari alinitaka mimi. Nilipita mbele yao na kuonana na mzee aliyekuwa kwenye gari, aliyekuwa amevaa kofia ya pama. Akasema, ingia mrembo. Kiukweli niliingia bila kusema kitu chochote na kukaa siti ya mbele. Baada ya kukaa, mzee yule alinisalimia akaniambia, habari yako mrembo? Nikamwambia nzuri. Japokuwa alikuwa ni mtu mzima kiumri, ni sawa na baba yangu kabisa, lakini kwenye biashara yetu ya kujiuza hapakuwa na shikamoo, hakupakuwa na salamu. Akitaka kuamkiwa aende kwa watoto wake huko. Pale kwenye biashara ile nilikuwa naangalia pesa. Pesa kwanza. Yule baba, so naweza nikamuita babu, akaniambia nikupatie shilingi ngapi? Nikamwambia 50,000. Akasema mpaka asubuhi. Nikamwambia hapana, huwa silali kwa mtu. Pia ukitaka mapenzi na mimi tunamalizana kwenye gari. Siku hizi wanaume hamwaminiki. Why? Kwa nini? Wengi wamekuwa na tabia mbaya, anakupeleka guest, anakulewesha, kisha anakufanyia mchezo mbaya. Sitaki. Ah, binti, mimi mtu wa heshima, siwezi kufanya hivyo hiyo michezo kama vijana hao unawazungumzia. Ya, wengi wanasema hivyo, lakini mwisho wake nilijuta. Sasa mapenzi ndani ya gari yana raha gani? Hujawahi kufanyiwa? Ah, bado mimi napenda sana kitandani. Basi leo jaribu, kesho utanitafuta. Poa, ngoja nijaribu leo, lakini mbona gharama kubwa sana? Hata huduma yake inayotoa ni kubwa. Kweli mzee alipaki gari pembeni na kuteremsha suruali nusu nusu mlingoti na kuanza kumpatia huduma ambayo ilimpagawisha, na akaniomba twende hotelini ili nimpe raha zaidi. Wanangu nawasimulia haya lakini naumia. Naumia. Acha tu niwasimulie wanangu ili muweze kujua kilichonikuta mama yenu enzi za ujana. Muweze kujua niliolelea vipi. Basi nilipompatia yule baba akaniambia, binti, unajua sije kufanyiwa mchezo kama huu toka nizaliwe. Nikamwambia mzee, punguza mapepo, punguza mapepe. Leo hamu zako zote zitaisha humo humo ndani ya gari. Kiukweli niliendelea kumpa huduma yule mzee, huduma ambayo ilimpagawisha na kuniomba kesho tena nionane naye. Akaniambia, mrembo, kazi unaijua balaa. Ya 50,000 mimi nakupa 200,000. Nikamwambia asante mzee wangu. Kwenye gari hivi hivi, kitandani si ungehonga nyumba? Ah, binti, fedha mimi ninayo, na uzee wangu fedha nilonayo na kula raha tu. Nikamwambia na mama nyumbani? Ah, mama yule kachoka bwana. Kama mtu ulikuwa amekauka. Anatilia huruma sana. Mapengo mapengo tu yule. Lakini wewe binti, hey, laini hata kwa wembo na katika. Kwa hiyo nikija mchana utanipa shilingi ngapi? Japokuwa nilikuwa nataka kuondoka kesho kwa ajili yako, nitakupa milioni. Niko hapa hapa, siondoke. Unipe milioni 100? Acha utani bwana. Macho ya tamaa yalinitoka pima. Tamaa iliniingia na kutamani ile fedha. Lakini nikaamini ya kwamba huduma niliyompa kwa usiku ule na malipo ya 200,000. Niliamini kabisa sikuwa na hela ya kurudi kijiweni. Baada ya kutoka kwa babu ningekodi gari na kurudi nyumbani. Akaniambia, kweli binti, raha ulizonipatia sikuwahi kupata hapo kabla. Sijawahi katika hali zote za ujana wangu. Kwa hiyo upo hoteli gani? Serena. Kesho nije saa ngapi? Kuanzia saa 4 asubuhi. Mimi nitakusubiri wewe tu. Poa, acha niwahi basi home. Kwa jinsi ulivyonifurahisha, nitakuongezea laki ya nauli ya kukupeleka nyumbani na nyingine kukuleta hotelini. Nikamwambia asante sana mzee wangu. Kabla ya kuweza kuondoka, mzee yule alinipa business card ili kesho nikifika nimpigie simu kama yupo ndani. Nilichukua na kukodi taxi mpaka kwangu, huku nikiwa na furahi sana. Nilikuwa na furaha sana siku ile. Nilijiona mwenye bahati mno. Nilipofika nilioga na kula, kisha nilichukua pombe kali kwenye friji na kuinywa. Kisha nikajilaza kutafuta usingizi. Asubuhi niliamka nikajiandaa kwa ajili ya kwenda kuonana na mteja wangu, huku nikijiandaa kumpa penzi takatifu mteja wangu ili niendelee kula, yani niendelee kula zaidi vitu vya bure kabisa kutoka kwa huyu mzee aliyekuwa akipata mapenzi ya kulipua. Sikio nilijipamba kwa nguo nzuri zenye mvuto, nguo ambayo nilipoivaa tu kila mwanaume alikuwa ananimezea mate. Baada ya kuhakikisha kwamba niko sawa, nilichukua business card na kuitazama. Jicho langu lilishtuka kukutana na kama la babangu mzazi. Nikasema, ina maana majina yanafanana? Hapana, labda sio yeye, ngoja nikamuone. Babangu hawezi kufanya vitu kama hivi. Nilijikuta nikiwaza hivyo, lakini akili nyingine iliniambia kwamba nisiende. Nisiende moja kwa moja. Nikifika nikae sehemu ili kumuona atakayeweza kutokea. Isije kawa ni babangu mzazi ikawa ni kizaazaa. Baada ya kuamini nipo sawa, nilitoka na kukodi gari mpaka Serena Hotel. Tukaonana na mwanaume wangu ambaye nilimchanganya sana kwa mapenzi. Moyoni nilipanga kumfanyia mambo makubwa mwanaume ambaye alionekana mgeni katika medali ya mapenzi. Pamoja na kupanga yale yote, lakini bado moyo wangu ulikuwa na wasiwasi jina la yule mwanaume kufanana na jina la babangu mzazi. Japokuwa tayari nilikuwa nimeshafanya naye mapenzi. Nilipofika hoteli niliteremka na kuingia ndani hadi mapokezi. Kisha nikapiga simu. Niliamini kabisa kwa jinsi nilivyokuwa nimevaa wigi na miwani ile, I say, isingekuwa rahisi mtu kuweza kunitambua. Baada ya kuketi kwenye kochi nilipiga simu ambayo iliita kidogo na ilipokelewa mara moja kuonesha kwamba alikuwa ameishikilia mkononi. Akaisema halo, nikamwambia halo baby. Vipi umeshafika? Nikamwambia ndio. Basi njoo ndani, chumba namba 220. Nikamwambia hapana baby, nifuate, sije kuingia naogopa. Basi ingia mpaka mapokezi. Nikamwambia no baby, naogopa, njoo, nipo nje ya hoteli. Haya nakuja, umevaaje? Nikamwambia baby jamani, jana tu umenipotea mara hii. Ah, so unajua ilikuwa usiku, sikukutazama usoni. Nikamwambia mimi mbona nakukumbuka? Nikikuona tu nakufuata. Haya, hakuna shida, nakuja. Baada ya kukata simu nilitulia huku nikijitengeneza vizuri kuhakikisha kwamba nampoteza atakayetoka kunifuata. Kilichonifurahisha zaidi, Kilikuwa ni kutokunifahamu usiku ule tulipoweza kukutana. Ile ilikuwa ni nafasi ya kuweza kumtambua kama ni babangu au la. Japokuwa nilijiamini kabisa babangu hawezi kuwa na tabia chafu kama zile. Nilikuwa nimeinama nasoma ujumbe kwenye simu. Nikashtuliwa na sauti, samani binti. Nikamwambia bila samani. Nilimjibu huyo mtu huko nikinyanyua uso wangu. Moyo wangu ulishtuka kidogo. Ilibaki kidogo tu moyo wangu usimame kuacha kufanya kazi. Aliyekuwa amesimama mbele yangu alikuwa ni babangu mzazi mzee Hans Moses. Nilijitahidi sana kuficha hofu yangu na kumtazama kupitia msaada wa miwani. Akaniuliza, wewe ni mgeni wangu? Baba aliniuliza bila kujua kwamba nilikaa pale mimi ni mwanae tena kumzaa. Nikamwambia hapana. Nilikataa huku nikitikisa kichwa kwa msisitizo. Akasema okay, samahani. Nikamwambia bila samahani. Mzee Hans aliyekuwa amevaa pants ya maua na fulana kwa juu na chini alivaa sandals, aliondoka kuelekea nje. Hapo ndipo nilipoamini kumbe jana yake nilikuwa nimetembea na babangu mzazi. Lakini nilitaka kupata ukweli. Baada ya kunipa mgongo yule mzee akiwa anaelekea nje, nilipiga simu yake. Baada ya kuita nilimwona akipokea huku akiwa anatokomea. Akawa ananiuliza, "Hello mpenzi wangu, uko wapi?" Na mimi nikamwambia, "Uko wapi?" Mimi ndo natoka nje hapa hotelini. Nikamwambia, nikwambie kitu mpenzi. Niambie tu. Lakini naomba usikasirike. Ah, siwezi kukasirika, niambie. Nikamwambia nimeondoka, nimerudi nyumbani kwa haraka. Kwa sababu nilikuwa nimekuwahi sana. Kwa hiyo nimeondoka na ufunguo wa geti. Hivyo nimepigiwa simu niurudishe ufunguo hilo ili baba aweze kutoa gari. Ah, kwa nini sasa? Kwani unakaa na nani? Nikamwambia nakaa na wazazi. Kwa hiyo naomba nikifikisha tu ufunguo nyumbani narudi tena mara moja. Ah, basi hamna tatizo, leo nipo kwa ajili yako. Nikamwambia poa, samahani kwa kuonekana Mswahili. Au sio baby, why basi? Nikamwambia sawa. Nilikata simu na kutulia huku macho yangu nikielekeza mlango wa kutokea nje. Baada ya muda nilimwona baba akirudi kuonesha kabisa anaamini kwamba mpenzi wake amerudi nyumbani, wakati ni mimi. Baada ya kunipita na kuelekea chumbani, mimi nilinyanyuka na kuelekea nje. Nilipofika nje nilikodi gari mpaka nyumbani. Nilipofika kwanza nikajilaza kitandani. Kichwa kilikuwa kinaniuma baada ya kung'una kwamba nimefanya mapenzi na babangu mzazi kwa sababu ya kufanya mapenzi gizani. Nilijiuliza sana kama asingenipatia ile business card ingekuwaje pale ambapo ningekwenda moja kwa moja chumbani na kumkuta baba amejaa tele. Nilijikuta nikipata wazo jingine kabisa. Kwa ujinga niliofanya nilijilaumu sana, kisha nikaondoka. Nilitakiwa kwenda chumbani kwake ili aone faida ya kunifukuza kwake. Lakini wazo kama lile sikukubaliana nalo. Niliamini kwamba nilitakiwa kumheshimu mzazi wangu kwa vile kosa lilikuwa la kwangu na tukio la jana yake ilibaki tu kuwa kama bahati mbaya. Sikutaka kujilaumu kwa kitendo kilichokuwa kimetokea, kwa vile naamini ilikuwa ni ajali kazini. Nilijikuta nikijawa na mawazo kuhusu baba yangu kujiingiza kwenye tabia kutembea na machangudoa, hasa nikizingatia alikuwa akiwalaani watoto wa watu waliokuwa wakijiuza. Nilikumbuka jinsi nilivyokuwa naye jana yake, ilionyesha tabia ile ni mtindo wake wa kila alipokuja Dar es Salaam. Kila alipokuja Dar es Salaam na hakupata mwanamke anayejua mapenzi kama mwanae aliyefanya naye mapenzi bila kujua. Wanangu Martin, Moses, mwanangu Edina, moyo wangu ulinituma lazima nimpigie simu baba na nimweleze kitendo chake cha kunifukuza Na ushahidi wa kutembea na mwanae kwenye gari lake. Nilijua kwamba atashtuka, lakini sikuwa na jinsi zaidi ya kuusema ukweli. Kutokana na kichwa kuchanganyikiwa, nilikwenda kwenye friji na kuchukua pombe kali na kunywa kwa fujo. Kisha nikajilaza kwenye kochi kwa vile niliamini kwamba siku ile ilikuwa ni nuksi kwangu. Nilishtuka saa 1 usiku. Njaa ilikuwa inaniuma kama kidonda. Nilikwenda kwenye baa jirani, nikachukua mchemsho kisha nikarudi ndani na kuushambulia wote kutokana na njaa yatokea asubuhi. Baada ya kushiba nilikwenda kuoga. Kisha nilijilaza kwenye kochi na kuwasha TV kuangalia vipindi, huku nikichukua simu yangu niliyokuwa nimeiacha chaji juu ya kochi. Nilikuta message call zaidi ya 20 na SMS zaidi ya 5, zote zilikuwa ni za baba. Nilifungua upande wa ujumbe mfupi na kukutana na ujumbe wa lawama. Ujumbe wa kwanza ulisema, "Baby mbona kimya? Kwa nini upokee simu?" Baba hapo hakujua kama mimi ni mwanae. Akatuma ujumbe wa pili ukasema, "Vipi, kuna tatizo?" Ujumbe wa tatu ukasema, "Nijulishe basi mpenzi ili nijue umepatwa na nini." Nilipotaka kufungua ujumbe wa nne simu iliingia. Nilipoangalia kwenye kioo, alikuwa ni baba mzee Hans. Yeye anajua kabisa eti kwamba mimi ni mchepuko wake. Nilijiuliza nikipokea nitamjibu nini? Lakini niliamini lazima nimpe makavu live, kisha sionani naye tena. Niliamini ukweli nitakaompa ataondoka akijua kabisa kwamba kitendo alichomfanyia au alichonifanyia cha kuweza kunifukuza kama mbwa ni kitendo cha kinyama, na matokeo yake tukajikuta tunafanya mapenzi bila kujuana. Wakati nikiwaza yale, simu yangu ilikatika. Nilichukua na kuitazama huku nikiwa na mambo mawili. Moja, nimpigie au niache. Kabla sijapata jibu, simu iliita tena. Nilibofya kwenye kitufe cha kupokelea na kuweka simu sikioni. Nikasema halo. Akasema, "Hey, hello baby, umefanya nini? Yaani hapa nimeshindwa kuondoka kwa ajili yako, umepatwa na nini mpenzi?" Nikamwambia kuna tatizo. Tatizo gani? Nikamwambia kuhusu wewe. Mimi? Ndio. Tatizo gani? Samahani. Ni kweli wewe unaitwa mzee Hans Moses? Baby, swali gani hilo? Ikiwa kadi business kadi yangu nilokupa kuna jina na umeona, kwani kuna tatizo? Nikamwambia naomba ujibu swali langu kama lilivyokuja. Unaitwa Hans Moses? Ndio. Unakaa Arusha? Ndio baby. Mbona unaniuliza hivyo? Nikamwambia utajua tu. Maureen unamjua? Maureen gani? Maureen Hans Moses. Simjui. Mbona kama una sita? Hapana. Najitahidi kumkumbuka lakini sina kumbukumbu, yani haiji. Moses Hans Moses naye humfahamu? Huyo namfahamu. Unamfahamu kivipi? Mwanangu wa kwanza. Yuko Marekani eh? Ndio, wewe umejuaje? Si kujuaje, bali kukushangaa. Kukushangaa kumjua mkubwa mdogo simjue na kushangaa wewe. Ah, kumbe Mori ni aliyekuwa binti yangu. Eh. Namfahamu, kafanya nini? Kwa sasa yuko wapi? Sijui. Kwa nini usijue? Mbona mwanao mkubwa unajua? Kwa nini mtoto wa kike ambaye ni mwanao usimjue, ambaye ni mwanamke ambaye anatakiwa kulindwa? Alifanyaga upuuzi wake huko nikamfukuzaga. Akirudi leo kukuomba msamaha utamsamehe? Kama amekutuma mwambie sitaki kuona hata kivuli chake. Ukimwona utamkumbuka? Sina shida kuonana naye bibi. Sasa naomba nisikilize vizuri wewe mzee. Nina imani simu yako imejaa salio, hivyo nisikilize kwa kituo ili mwisho tujue tunafanya nini. Hakuna tatizo, niambie.
Msikilizaji, kiukweli nilianza kumpa historia yangu yote tangu aliponifukuza mpaka siku nilipofanya naye mapenzi bila kujua na kushtuka baada ya kuisoma business card yake aliyokuwa amenipatia usiku. Niliendelea kumweleza aliponiuliza pale aliponikuta mapokezi na kisha kumkatalia, huku wasiwasi wangu juu ya kutembea na mzazi wangu kujidhihiri kabisa. Akasema hata siwezi mimi. Siamini kwanza, siwezi kutembea na mwanangu. Nikamwambia ndio umeshakwisha tembea naye sasa. Najua ningekuja chumbani kwako ungeweza kupata pressure bure na kuonekana kwamba nimekuua. Hapana, mimi siwezi kutembea na mwanangu. Nikamwambia sasa ndio umetembea naye sasa. Kazi yangu ya kuuza utamu mwilini mwangu. Kipi unaona cha ajabu hapo? Mungu wangu, naomba basi tuonane. Ili iweje? Sitaki jambo hili lifike mbali. Mbali wapi? Jamani, ikijua itaonekana sina maana mimi. Nikamwambia umesema hutaki kuonana hata kivuli cha huyo mwanao. Sasa tuonane ili iweje? Kwa kilichotokea lazima tuonane, tujue tunafanya nini kuziba siri. Hii ni aibu. Nikamwambia katu sitaonana na wewe mpaka nakufa. Mori, najua umekasirika mama. Naomba tuonane, mimi niko tayari urudi nyumbani na nimekusamehe. Nikamwambia sasa hivi na maisha yangu, nina familia yangu na sihitaji msaada wa mtu. Nakuahidi kukupatia kiasi chochote ili siri simfikie mama yako. Nikamwambia nimwambie mama ili iweje? Nilitaka kukueleza tu wewe unyama ulionifanyia. Matokeo yake Mungu amekulaani na unajikuta ukifanya uchafu na binti yako wa kumzaa. Nisamehe mwanangu, mbona najuta. Na imani umeelewa. Kwa naomba kuanzia leo usinipigie wala usinijue. Ukaribu wetu uliisha toka uliponifukuza kwako. Ulinifukuza kama mbwa. Hapana, tunaweza kukaa tukayamaliza tukaongea. Na nani? Kwanza sasa hivi si mtoto, bali mimi ni mwanamke wako wa kujipozea ukiwa nje ya Dar es Salaam. Najua unataka kuniulia mamangu kwa kulitafuta gonjwa. Usifikie huko mwanangu. Nina imani nimeeleweka. Naomba tuishie hapa. Ukija nitakuhudumia kama mteja na sio babangu. Anakuahidi kuanzia leo sitotoka nje ya ndoa yangu, nimekoma. Nikamwambia mimi hainihusu. Kusema kweli sikutaka mazungumzo mengi, nilikata simu na kuizima kabisa. Kisha nilikwenda kwenye friji na kuchukua pombe kali na kunywa mpaka nikapoteza na kumbukumbu. Baada ya tukio lile la aibu, niliamua kupumzika. Niliamua kupumzika kazi ile kwa muda wanangu na nikaendelea na shughuli zangu. Lakini siku zote nilizoamua kupumzika nyumbani sikujisikia raha kabisa, nilikuwa kama mvuta sigara. Nilikuta nikipata hamu za kurudi tena kijiweni, hata nimpate mwanaume tu wa kumpa bure ili tu nijisikie raha. Niliamua kutoka siku moja moja kwa hamu. Sikuwa nikitoka kwa shida. Pamoja na kutoka kwa hamu, sikutaka kabisa nitoke kapa, yani nitoke empty. Nilikuwa nataka hata mtu mmoja ambaye angenikidhi haja zangu na kufanya siku yangu ishe vizuri. Siku moja nikiwa kijiweni, siku ambayo ilikuwa ni ngumu sana, hakuna niliyempata. Mpaka mimi na wenzangu hapo kijiweni tukajiuliza labda serikali imepiga marufuku. Majira ya saa 6:30 iliweza kuingia. Ngoma ilikuwa ni nzito na kibaridi kilikuwa ni kikali kilichotuingia mpaka kwenye mifupa. Tukiwa tunapanga jinsi ya kurudi nyumbani, gari aina Toyota Land Cruiser ilisimama pembeni yetu na kushushwa kioo na sauti ilitoka ndani. Hello, njoo mara moja. Nani mimi? Tuliuliza kwa pamoja, kila mmoja alijishika kifuani mwake. Yule mtu akasema wewe. Tukauliza tena kwa pamoja nani? Akasema wewe mwenye gauni jekundu. Hakuwa mwingine ila nilikuwa ni mimi. Nilichepua mwendo na kuingia kwenye gari kwani mlango tayari ulikuwa umeshafunguliwa. Baada ya kuingia alitaka kuondoa gari, nikamuuliza, mbona unaondoka bila kuelewana? Akaniambia, unataka kiasi gani mrembo? Nikamwambia, unataka huduma gani? Akasema anataka unitoe chozi lisilokuwa na kilio. Nikamwambia 30,000. Nilipunguza ili nipate cha kulalia. Akaniambia punguza nyingi mno. Nikamwambia tena hapo nimekupunguzia, hata sijui una shetani gani. Hebu angalia mtu kama mimi unanipa kiasi gani? Nilisema hivyo kwa sauti ya kubana huku nikinyenyua gauni langu fupi na kuuweka mwili wangu nje. Kufanya vile ilikuwa ni pigo mujarabu kabisa ililomfanya mzee wa watu macho imtoke na kumeza mate ya uchu. Baada ya kukubaliana, alitoa 30,000 cash na akalisogeza gari sehemu nzuri. Mtoto wa kike nilitelemsha suruali nusu, nusu mlingoti na kumpa huduma stahiki iliyomfanya mzee wa watu atatalike juu ya kiti kama vile kakalia siafu. Baada ya kumliza chozi lisilokuwa na msiba, alichanganyikiwa na kisha kaniuliza, sasa mrembo, una kondomu ili angalau unipe funda moja ya maji ya dafu, itakuwa kiasi gani? Kweli samaki alikuwa kameza chambo na ndoano. Mzee alimeza vyote kwa mpigo na kumshika tumboni. Baada ya kilio kisichokuwa na msiba, baada ya kuchanganyikiwa na umbile langu, akabadili, anataka funda moja ya maji ya dafu. Sikutaka kumlazia damu, niliongeza bei. Nikamwambia utaongeza kama ile. Akasema okay, nipe basi huduma ili niwahi kulala. Nikamwambia ongeza kiyoyozi nikupe raha. Nilimweleza hivyo huku nikimkata jicho la kuumaliza kabisa. Kwa kazi ile nilikuwa changudoa kimataifa wanangu. Nilikuwa ni changudoa wanangu. Nilikuwa najiuza. Kweli yule mzee kwenye gari aliongeza kiyoyozi na kufanya ubaridi ndani ya gari uweze kuongezeka. Mzee wa watu baada ya kuchimba udongo, muhogo ilionekana na kukaa mkao wa mimi tayari kazi kwako. Kama ilivyokuwa kawaida yangu, nilitaka kumliza mzee mzima ili aelewe kote alipopita alikuwa amekosea. Nilianza kuwajibika mtoto wa kike mpaka tukapumzika. Mzee wa watu alikuwa ni hoi. Nilimwona akiniangalia kama vile kaniona nina tofauti na wengine aliowahi kuwaona. Akaniambia, mrembo unajua sana. Nikamwambia hujawahi nini kukutana na machejo adimu kama haya? Akasema sijawahi mrembo, laki na kutosha. Mzee wa watu alipagawa na kisha karupoka hivyo. Nikamwambia ongeza kidogo. Japo tulikuwa tumekubaliana ongeze 30, lakini huduma niliyompa nilijua tu kabisa atajinyonga nyonga yeye mwenyewe, nami nilifanya kama haitoshi. Akaniambia basi nitakupa 150,000. Kesho nitataka kitu kamili na kuomba usiende na mtu yoyote, unisubiri sawa mrembo? Mzee alichanganyikiwa. Alisema huko akinichezea mashavu yangu laini na kunipa 150,000, kisha akaniongezea 20,000 ya nauli ya kurudi nyumbani. Akaniambia mrembo usisahau basi. Inaonekana umtaalamu sana wa kutikisa minazi na kufanya madafu kuanguka na kupasukia kichwani bila hata maumivu na kukufanya usikie utamu usiokuwa na kikomo. Nikamwambia wewe tu mzee wangu, hapo kigusa utoki, yani gusa unate. Niliagana naye kwa kukubaliana kwamba tukutane kesho pale pale alipokuwa amenikuta majira ya saa 4 za usiku. Kiukweli niliteremka kwenye gari na kuwafuata wenzangu ambao walikuwa wamepigwa na baridi ya sheria yake kweli kweli. Kwa vile walikuwa wameliwa na mbu, tena waliliwa bure kabisa, niliwapa 40,000 wagawane ili wapate nauli ya kurudi nyumbani. Nilikodi taxi na kisha mimi kuweza kurudi nyumbani. Niliamini mwenye nazo siku zote anaongezewa. Wenzangu waliokwenda kwa njaa walitoka kapa, tofauti na mimi niliyekwenda kwa hobi zangu. Nilipata tena fedha ya kuweza kutembea na mwanaume, tena wanaume zaidi ya watano, lakini nilipata kwa muda mfupi tu. Siku ya pili ilikuwa ni lazima nipumzike, lakini nilikuwa na mawazo mengi sana juu ya mwaliko wa babu wa kwenda kuonana naye.
Niliamini ile ni kazi nyepesi yenye malipo mazuri, tena ya mteja mmoja maalum. Niliamua niende nikaonane naye yule babu. Kwa vile tulikubaliana tukutane saa 4 usiku, nilitoka nyumbani majira ya saa 3 za usiku, nikakodi taxi mpaka eneo la tukio. Nilifika eneo la kazi na kukuta shoga zangu wakiwa katika hinya hinya ya kukimbizana na wateja. Waliponiona walishangaa, wakasema, shoga, jana zilikuwa nyingi nini zikakufanya usahau shambani? Nikamwambia wala, nina order special. Wakasema wewe. Yaani wote walishtuka. Kabla sijajibu kitu, gari la mzee wangu lilisimama mbele yetu na kufanya shoga zangu walikimbilie. Sikusumbuka. Mimi niliona tu nisoge pale mlangoni kwenye gari na kueleza wenzangu, jamani, vitu vya watu hivi. Nilifungua mlango na kuingia ndani ya gari. Baada ya kufunga, babu aliondoa gari. Nilishangaa gari kuondoka bila hata makubaliano. Gari likata mitaa na kuliona gari likielekea maeneo Mikocheni. Ila kidogo ilinitisha na kujiuliza babu yule ananipeleka wapi. Wazo la haraka lilikuwa ni baada ya kunipeleka guest ili nikampe huduma kutokana na makubaliano ya siku ya jana. Sikutaka kumsemesha lolote zaidi ya kusubiri kitakachokwenda kutokea, kwa kuamini hata bila mapatano nilijua kabisa nitapata malipo manono. Baada ya mwendo wa robo saa, gari lilisimama mbele ya geti la rangi nyekundu. Baada ya kupiga honi, geti likafunguliwa na gari likaingia ndani kwenye jumba moja hivi la kifahari. Mzee yule alisimamisha gari na kuteremka. Kisha alizunguka upande wangu na kunifungulia mlango kama vile mheshimiwa. Akaniambia, mjukuu karibu. Nikamwambia asante babu. Niliteremka kwenye gari na kuongozana naye moja kwa moja hadi ndani ya nyumba ambapo nililakiwa na sebule ya nguvu iliyokuwa na kila kitu. Japo kwa upande wangu sikuwa mgeni na sehemu kama zile, ilikuwa ni kitu cha kawaida kwangu. Wanangu, kile kilichonishangaza sehemu ile ni kuwa tofauti na hoteli nilizokuwa nimezizoea. Ilikuwa kama ni nyumbani kwa mtu. Baada ya kuingia sikutaka kukaa. Sikutaka kukaa mapema kwa vile sikujua pale ni wapi. Mzee aliponiona nimesimama bila kukaa, aliniuliza, "Vipi mjukuu, mbona ukai?" Nikamwambia, kwanza hapa wapi? Nilimuuliza vile kwa sababu sikutaka kukaa kichwa kichwa. Sio tu unaingia nyumba ya mtu hujui anakaa na nani. Unajua tu kama kwako unajikuta tu unakobolewa na maji ya moto. Cha mtu siku zote wanasema akielewi hivi hivi. Yule babu akaniambia, "Ah, mjukuu hapa ni kwangu." Nikamwambia, na mkeo yuko wapi? Ningekuwa na mke wangu ningekuleta hapa. Nikamwambia, ni mara ngapi nimeona wanaume wanapeleka mahawala zao majumbani kwao na kumteremsha mkeo kitandani. Ah, sio mimi. Mimi sina mke. Nikamwambia, muongo babu. Mtu mzima kama wewe tena mwenye pesa ukose mke? Sio kweli. Ni kweli, nilikuwa nina mke ambaye alifariki miaka 5 iliyopita. Nini kilichomuua? Ajali ya gari. Aligongwa, alikuwa akiendesha gari. Ah, pole sana. Kwa nini muda wote huu hujaoa mpaka leo? Ah, nimejitahidi kutafuta mwanamke wa mfano wake. Wengi wamekuwa wana tamaa ya mali yangu, si mapenzi ya kweli. Na wote uliwaleta hapa kwako? Hapana, wewe ndo wa kwanza. Kwa nini umenileta mimi? Ah, una utofauti mkubwa na wanawake wengi, una tabia ya utofauti mkubwa sana. Wewe ni msikivu, mwenye huruma, mwenye uelewa. Kwa hiyo umenileta hapa ili weje? Kukuleta hapa ni heshima kubwa kwako, vile vile ni kulilinda penzi lako ambalo kwa kipindi hiki kwangu ni muhimu sana. Kwa hiyo unataka kunioa? Ndio, hiyo ndo maana yake, nataka nikuoe. Kauli ile ilinifanya nijiulize nini kitakachofuata. Kwani siku zote upatapo neema lazima kuna balaa linakuja mbele. Kama kawaida yangu nilijikuta nikiangukia mikononi mwa mikono ya yule mzee Kupe. Kuanzia hapo ile kazi ya kulinda usiku niliachana nayo na kuwa mke mtarajiwa mzee Kupe aliyekuwa na kila kitu kwa maisha ya mwanadamu. Kutokana na utajiri wa yule mzee, na mihangaiko yangu ya kuhatarisha maisha yangu katika biashara ya ukahaba, nilikubali kuolewa. Mzee Kupe hakutaka makubwa, alinioa baada ya miezi miwili na kuwa mke wake halali kabisa kwa sherehe iliyohudhuriwa na watu wasiopungua 50 tu. Nilianza maisha kama malkia kwa kupata kila kitu nilichokikosa katika maisha yangu. Pamoja na pesa na utajiri wa Mzee Kupe, niligundua alikuwa na mapungufu makubwa sana kitandani. Alikuwa ni mtu wa kunywa dafu moja. Zaidi ya hapo, kulala tu kama gogo, hata jogoo huwa amelala wakati ndio kwanza kumekucha. Nilijikuta kila siku ninapokutana na Mzee Kupe nilikuwa napata tabu sana. Ilikuwa inafikia stage nafanya hatua ya kujikanda na maji ya moto kama vile nimetoka kujifungua. Mzee Kupe alijitahidi sana kunipa kila nilichokuwa nakitaka, lakini kwenye majambozi alikuwa ni mchovu wa kutupwa. Nilijikuta nikipata tabu kila siku kwa kuachwa njiani, wakati mwenzie mambo ndo kwanza yalikuwa yakianza. Mateso yalipozidi, nilijikuta nikipata wazo la kutafuta mtu wa nje ili kuweza kunipunguzia haya mateso nilikuwa nayapata. Kutokana na kuwa na uwezo, niliona ni upumbavu kuendelea kuumia kukosa chakula cha nafsi. Niliamini kupitia pesa. Pesa nilizokuwa napewa na mume wangu, ningepata kijana mmoja shababi ambaye angenikamua vilivyo na kumlipa pesa zake. Kama kawaida, nikiwa kwenye gari langu la kifahari, nilisimamisha kwenye kijiwe ambacho vijana wengi hukaa kwa ajili ya kupiga porojo bila kazi yoyote. Nilipofika pale kijiweni, nilisimamisha gari na kumtafuta kijana alionekana mtanashati kweli kweli. Baada ya kuridhika na kijana mmoja, niliteremsha kioo na kupiga honi. Walipogeuka, niliita na wote wakageuka. Nani? Wakauliza. Nikasema huyo mwenye mkanda nje. Nilimchukua kijana mmoja hivi, alikuja mpaka kwenye gari. Alipofika nilimfungulia mlango, naye bila hata ubishi aliingia kwenye gari. Nikamwambia naomba ufunge mlango. Yule kijana alifanya kama nilivyomwelekeza, nami nikakanyaga mafuta. Nikamwambia samahani, unafanya kazi gani? Akasema sifanyi kazi yoyote. Nikamwambia mbona umependeza, hela unapata wapi? Akasema napewa na wazazi. Nikamwambia sasa kijana, sikiliza. Kuna kazi moja nataka kukupa ya muda mfupi, ukiifanya vizuri nitakupa pesa nyingi ambayo itakufanya uachane na kuwategemea wazazi wako. Yule kijana akaniuliza ni kazi gani? Nikamwambia utaiona, si tupo pamoja. Wakati huo nilikuwa napiga honi kwenye geti la nyumbani kwangu. Baada ya kufunguliwa na mlinzi Mmasai, niliingiza gari moja kwa moja mpaka sehemu ya kuegeshea magari. Niliteremka na yule kijana ambaye alionekana hajiamini amini, alikuwa moga moga. Nikamwambia ondoa hofu, jisikie kama upo nyumbani. Akasema hakuna tatizo sister. Kweli nilimkaribisha sebuleni na kumuuliza kinywaji gani atatumia. Sikuwa na wasiwasi kutokana na mzee wangu kunijulisha atakuwa na kikao kitakachomfanya arudi usiku. Hakuwa mtu mwongo yule mzee, hakuwa mtu kusema sema uongo. Akisema atarudi saa fulani, basi muda ule ule hurudi, na anakupigia simu kukujulisha kwamba kama kuna dharura yoyote basi hatorudi. Siku zote si wanaume ambao hutega tetele kwa kumwaga mtama mwingi ili kunasa kwa urahisi. Akiwa anapata kinywaji nikamuuliza, hivi katika maisha yako ya kila siku kijana, lini ulipata pesa nyingi? Yule kijana akaniambia hata sikumbuki. Nikamwambia kiasi gani? Akasema kama 50,000. Nikamwambia kwa kazi gani ulilipwa 50,000? Ah, kwa kazi tu za kupewa na dingi. Nikamwambia sasa mimi leo nina kazi ndogo ambayo na imani utaifanya kwa masaa mawili hata lisali moja kama utalifanya vizuri, na malipo yake itakuwa ni 100,000. Yule kijana nilipomwambia hivyo nilimchanganya, akasema ha, kazi gani hiyo sister? Nikamwambia naomba unifuate. Niliongozana naye mpaka chumba cha wageni.
Baada ya kuingia chumba cha wageni, nilivua nguo zote na kubaki mtupu mbele ya yule kijana ambaye alionekana kunishangaa. Mkononi nilikuwa nimeshikilia 100,000 taslim na nikamkabidhi. Akiwa bado anashangaa, nilianza kumvua nguo. Nilisikia mapigo ya moyo yule kijana akifuatiwa na jasho jingi mno. Kutokana kuwa na uzoefu, nilijua kijana alipoteza uwezo wa kujiamini. Huenda ilitokana labda alikuwa anaamini ya kwamba mwanamke mzuri kama mimi ni chakula cha watu wenye pesa, na akasahau kwamba mwanamke yeyote yule ni nyama kwa mwanaume mwenye kisu kikali. Japokuwa kisu cha mume wangu kilikuwa ni butu. Kama utachinja mnyama basi lazima utakula kibudu. Kwa sauti iliyohitaji huduma ya haraka ambayo ingeokoa maisha yangu, nilisema kwamba naomba unikate kiu, nitakuongezea zaidi ya hizi. Mtoto wa kiume hakuwa na muda wa maandalizi. Aliudandia mnazi kama mwizi aliyevamia shamba la mtu kuogopa kukamatwa. Alianza kuutikisa mnazi ambao haukuchelewa kuangusha dafu. Dafu lililoangukia kichwani na kunifanya niamini kwamba nilichokitafuta ndicho chenyewe. Nami kama kawaida sikuwa nyuma, nilikwenda naye sambamba kabisa. Kila dakika zilivyozidi kwenda, nilitamani kulia kwa raha kutokana na yule kijana kuonekana kunimudu vilivyo. Maruhani yangu yalianza kupanda na kutakiwa yateremshwe, lakini ajabu, kijana wa watu ndio kwanza alianza kupunguza kasi na kunifanya nifoke kwa sauti. Nikamwambia, pumbavu, utaniuzi, jitahidi unifikishe angalau safari moja nyingine. Akaniambia, sister, nimechoka. Nikamwambia, kwa hiyo unataka kuniambia nini? Akaniambia, kwa leo inatosha. Nikamwambia, no, haiwezekani. Kama ulijua huwezi kunikuna, kwa nini umenichambia upupu? Siwezi kukuruhusu uondoke, lazima unikune. Yule kijana akasema, labda kesho, hapa nilipo siwezi kuendelea zaidi ya hapa. Hata leo nimejitahidi. Mimi mwisho mdafu matatu tu, lakini leo nimeangusha madafu matano. Madafu gani hayo? Visividakada wewe. Ili tuelewane, naomba unisindikize na mimi ni mwage trip moja ya mchanga. Yule kijana akaniambia, siwezi, utanisamehe sister. Kama hela yako baki nayo. Mtoto wa kike mimi ndo nilikuwa naanza kuchanganya, afu mwenzangu kamaliza na kuendelea hawezi tena. Nilijitahidi sana kumbembeleza huku nikimlilia. Najua mtacheka wanangu au kuniona mimi ni mtu wa ajabu sana, lakini nilimpigia magoti yule kijana abadili msimamo wake na nikamwahidi kumwongezea 400,000. Sio kwamba sitaki, lakini siwezi tena kuendelea, naomba tu niondoke dadangu. Alisema hivyo yule kijana. Nilijitahidi kumrudisha kwenye hali ya kawaida kwa kutumia ujanja wangu wote, ujuzi wangu wote, kwa kuweza kumgusagusa sehemu zenye msisimko mtoto wa kike. Nilihaha huku jasho lilikuwa linanitoka kama maji. Nilijitahidi kumtoa nyoka pangoni, lakini nyoka aligoma kabisa kutoka. Ndipo ghafla simu yangu ya mkononi iliita. Nilichukua nikiwa sina nguo yoyote mwilini. Labda ingeamsha hisia za kuutamani mnazi wangu ambao ulikuwa na kila sifa ya kupandwa na mkwezi mzuri. Nilipoangalia namba zilikuwa za mume wangu, moyo ulinishtuka kidogo. Nilitokwa na hofu na kujirudisha kwenye hali ya kawaida baada ya kuipokea ile simu. Nikamwambia hello honey, akaniambia oh my sweet, vipi uko nyumbani? Nikamwambia nisiwepo nyumbani, nienda wapi mpenzi wangu, upo wapi? Sipo mbali na nyumbani, niko hapa jirani kwenye supermarket, nikuletee nini mpenzi wangu? Kiukweli kwa kauli ile nusura simu yangu iliponyoke kwa mshtuko nilikuwa nimeupata. Nikajikuta nikimuuliza tena ili nimuelewe vizuri, nikamwambia uko wapi? Akasema niko hapa jirani na nyumbani, au nikufuate uje uchague unachokitaka? Nikamwambia hebu subiri kwanza. Kwanza nikakata simu na kumwomba yule kijana avae haraka atoke. Baada ya kuvaa nilimtoa mpaka mlangoni na kumwomba atoke. Naye alifanya vile. Na mimi nikakimbilia bafuni kuweza kwenda kuoga. Nilioga haraka na kurudi hadi ndani ambapo nilivaa gauni langu jepesi la usiku na nikatoka kuelekea supermarket. Nilimkuta akiwa amekasirika sana. Alikuwa anajitayarisha kutoka ndani ya supermarket. Aliponiona aliniuliza kwa sauti ya juu kidogo kwamba mpenzi, muda wote ulikuwa wapi? Na au haukuwepo nyumbani?
Nikamwambia, mpenzi, muda unanipigia nilikuwa nimelala, hivyo nisingeweza kuja bila kujimwagia maji ili kuweza kuondoa uchovu. Sasa mbona hukunijulisha? Nikamwambia nilifanya vile ili kuweza kuwahi, nisamehe mpenzi wangu kama nimekuuzi. Nilijifanya kumwomba msamaha yule mwanaume. Tuliyamaliza, tukanunua vya kununua na kurudi ndani mwetu. Mtoto wa kike, japokuwa nilijua safari nusu niliyokwenda haikufika kamili, zaidi tu ya kuniongezea robo. Usiku mambo yalikuwa yale yale, kunifanya nizidi tu kuwa kwenye wakati mgumu sana. Na ni mpaka nikawa najuta kwa nini niliolewa na mzee yule kupe. Siku ya pili kama kawaida yangu, baada ya mume wangu kwenda kwenye mihangaiko yake, nilitinga tena kijiweni kumtafuta kijana mwingine na kuondoka naye mpaka kwangu. Si ya kusema haya, lakini wanangu acheni tu niwasimulie. Yaani nilijuta kumchukua, ilikuwa ni sawa na kunichambia pilipili. Sijui niseme nini ili mnielewe. Yaani mwenzeni nikiwa na kimuhemuhe cha kupandishwa juu ya mnazi, sikuamini. Yani wakati ndo najiandaa kupandisha mashetani ile ayapunge vizuri, mwenzangu ndo kwanza alikuwa akimwaga mzigo na kutulia. Kibaya zaidi, baada ya kumwaga mzito, mnazi ulilala dolo. Mwanzo nilidhani labda ni kupasha tu mwili nguvu, kumbe mwenzangu ndo kamaliza kila kitu. Kila niliponyanyua mdomo na kifaru ili kinipige, lakini wapi, mkongo ulikuwa umelala chini na haukuwa na dalili zozote za kunyanyuka. Mtoto wa kike sikukubali kirahisi kupakwa shombo. Nilimchezea nimchezeavyo kwa mikono na midomo, lakini wapi, nilisha tu kunyonya mafuta, lakini gari liligoma kabisa kuwaka. Nilihangaika kwa kila mtindo, nilijua hata kwa kuunganisha positive na negative labda umeme ungeshtuka, lakini wapi. Wakati huo nilikuwa kwenye hali mbaya, kwani maji yalikuwa yamejaa kisimani mpaka yanamwagika na kuweka michirizi kwenye mapaja. Nilijikuta nikilia peke yangu, huku nimekaa pembeni ya yule kijana ambaye naye aliangalia chini kwa aibu. Baada ya kuhangaika bila mafanikio kumwamsha jogoo aliyegoma kuwika kwa zaidi ya masaa matatu, nilikata tamaa na kukubali matokeo kwa kujiona kwamba mimi ni mwanamke ambaye nimeingia choo cha juu cha kiume. Nitajisaidia vipi? Niliamuru avae yule kijana na aondoke vile vile. Hakuwa na faida kama mti wa mpapai tu, tena mpapai dume ambao hauzai matunda, haufai kwa kuni wala haufai hata kwa kivuli. Wanangu, nawasimulia huu mkasa wangu ili mpate kujua wapi mama yenu nilipotoka. Kiukweli nilijikuta nikijiingiza kwenye tabia ya kuwa mama huruma, kwa kutafuta vijana mtaani, kugawa uroda kwa kuwapa pesa ili kuhakikisha kwamba nakizi haja zangu. Lakini ilikuwa ni sawa na kubeba maji kwenye gunia. Kila nilimgusa alishindwa kabisa kuniridhisha kikamilifu. Lakini kidogo njia ile ilinisaidia kupunguza maumivu ya wadudu wadogo wadogo. Najua mwenzangu, kila ninachokisema unakunja uso na kunionea huruma. Eti mwanamke kama mimi mwenye uzuri wa kusifika, pia kazi naijua ya kumtoa udenda mwanaume. Pia nina mwanaume mwenye uwezo wa pesa, pesa ambazo ninaweza kuzila mpaka na kufa na wajukuu zangu wasingeweza kuzimaliza. Lakini lazima niwe mkweli toka moyoni mwangu ya kwamba nimekuwa mtumwa wa ngono kutokana na kuifanya biashara ya ukahaba tena kwa muda mrefu. Lakini kibaya zaidi kilichonifanya niwe mtumwa wa ngono ilitokana na kutumia dawa za kuongeza nguvu, kitu kilichonipelekea kutaka kukutana na wanaume, tena mwanaume aliyeshiba na si mzee kama mume wangu mzee Kupe. Ni kweli mume wangu ana uwezo wa kipesa, lakini alikuwa hana kitu muhimu ambacho ndio ugonjwa wangu. Mzee Kupe alikuwa kama bata, akigusa hanyanyuki tena, na alikuwa ananipa mateso kila nilipokuwa nakutana naye na kunilazimisha mimi nijikande na maji ya moto kama vile nimejifungua. Kwa upande wangu, uamuzi wangu niliouona una maana mkubwa kwangu, kwani ni kama shamba lilimshinda babu Kupe. Wapo vijana mashabibi wenye nguvu za kuweza kumsaidia kupitia pesa zake mwenyewe.
Kwa maisha niliyokuwa nimeyazoea, hata mwanaume asiwe na kitu, lakini akinishika tu nikashikika, moyo wangu unajaa furaha na kujiona nina raha kuliko kiumbe chochote kile. Niende wapi zaidi ya kumlinda mume wangu kwa kumpa mahaba moto moto ambaye atamchanganya akili na kujituma muda wote wa mchezo, huku nikimpa maneno matamu na kumtoa nyoka pangoni. Nilijiona sawa na gari zuri lilokosa dereva mwenye kujua kulikimbiza bila huruma wakati barabara inaruhusu. Sikuwa na njia nyingine ya kutoka nje ya ndoa ili kukidhi haja zangu. Na haya nisemayo ni yangu peke yangu, usinifuate, kwani ndoa ni muhimu ndugu yangu. Ndoa ni muhimu mno. Siku moja mume wangu alirudi nyumbani akionyesha kwamba kuna kitu kinamsumbua akilini mwake. Lakini kila ninapomuuliza alisema yupo kwenye hali ya kawaida. Japokuwa niliamini kwamba hakuwa kwenye hali yake ya kawaida. Sikutaka kujisumbua kwa kuuliza kitu kisichonihusu, kwa kuamini kwamba huenda ni kwenye shughuli zake. Japokuwa nilitakiwa mkewe kujua na kumliwaza, lakini kwa vile nilijitahidi kumuuliza kwa kumbembeleza, lakini alikataa. Ningefanyaje? Nami nilitulia tutuli kujua kwamba nitampata tu sehemu gani. Nilipanga wakati wa kukwea mnazi. Nilipanga wakati wa kuukwea mnazi wangu. Akifika karibia na madafu, hapo ndipo nitakapohoji kitu gani kinachomsumbua. Lazima aseme. Kuanguka juu ya mnazi mchezo. Baada ya chakula ambacho vile vile hakula vizuri, wasiwasi wangu huenda anaumwa vile vile. Nilipomuuliza alisema haumwi. Nilijiuliza mume wangu ana tatizo gani ambalo lilianza kunitia wasiwasi na kunikosesha raha. Nilianza kujiliza nami kususa kula na kuanza kulia na kukimbilia chumbani, kitu kilichomfanya mume wangu anifuate na kisha akaniuliza, "Sweet, una nini? Unalia nini?" Na mimi sikumjibu, nilijilaza tu kitandani huku nikilia kweli kweli. Kilio changu kilimshtua mume wangu, akaniambia, "Mpenzi, una nini?" Mori ni mpenzi wangu, hebu nyamaza, niambie nini kinakuliza? Nikamwambia unipendi, bora tu niondoke. Mbona umefika mbali mpenzi wangu, kwani tatizo nini? Nikamwambia nikuulize wewe, kama unaona sina umuhimu kwako, kwa nini kunipotezea muda? Unajua mpenzi, kuna mambo, kuna maneno juu yako yameniumiza moyo wangu. Siamini kama ni kweli. Basi mzee huyu Kupe alianza kufunguka. Kauli ile ilinishtua moyo wangu na kujua kwamba mtoto wa kike nimeumbuka, lakini sikutaka kujihukumu. Niligeuka huku macho yakiwa yamejaa machozi na kisha nikamuuliza, ni habari gani hizo mume wangu ulizozisikia juu yangu? Eti umekuwa jamvi la wageni, umekuwa mama huruma hapa mtaani, unatembea na vijana. Mori, ni kitu gani ambacho umekikosa hapa ndani kufikia hatua ya kunidhalilisha mtu mzima kama mimi, mwenye pesa na mwenye heshima kubwa mbele ya jamii? Siamini kama umekuwa ukiugawa mwili wako kama pipi. Kwa kweli jambo hilo siwezi kulifumbia macho wala kulivumilia kwa kweli. Kunguru afugiki. Kauli ile ilinishtua na kujua kwamba nimeula wachuya kwa uvivu wa kuchagua. Moyo ulinilipuka na kujua kama nitafukuzwa na mzee Kupe nitauelezaje umma. Hata mashoga zangu ambao kwa namna moja ama nyingine walipata unafuu wa maisha, niliamini kwa kauli ile lazima tu amefikiria kuniacha. Leo hii nitarudi kijiweni na kuanza tena maisha ya kuwinda kwa kupigwa na baridi na kuliwa na mbu. Niliamini ya kwamba nimeumia, lakini sikukubali kufa kikondoo, japo moyo ulikuwa umekufa ganzi. Nilinyanyuka pale kitandani kama vile mbuzi aliyekurupushwa kutoka bandani. Nikasimama huku nikimuuliza kwa sauti kavu, nikamwambia, mume wangu, ni maneno gani hayo unaniambia? Kama umenichoka wewe nipe talaka yangu na sio kutafuta kisingizio au kwa vile umenikuta tunauza mwili. Kwa taarifa yako, wewe ndiye mwanaume wa kwanza na niliyekwenda kwa shinikizo, lakini kazi ile sikuizoea. Hivi huu mwili unauonaje? Nimepungukiwa nini mpaka nifikie hatua ya kuugawa nje? Nini nakikosa kwako? Nilisema vile ili tu kulinda ndoa yangu.
Lakini kipo nilichokuwa nakikosa kwa mzee Kupe. Pia nilipanda juu ya kitanda nikiwa mtupu na kujizungusha zungusha kila kona kuonyesha mwili wangu kama vile mlimbwende anayejinaje mbele ya majaji. Nikamwambia, sikiliza Kupe, usipoteze muda wako kutunga uongo mwingi. Sawa? Uongo mwingi wa nini? Mwili huu ni ghali, tofauti na unavyofikiria wewe. Niache tu na wala usinitafutie sababu. Baada ya kuyasema yale maneno, niliondoka mpaka kwenye kabati la nguo na kuanza kukusanya nguo zangu. Nikaziweka kwenye begi ili niweze kuondoka. Mkwala wangu ulisaidia kwa mume wangu kuweza kunifuata na kunipigia magoti. Akaniambia, Mori ni mke wangu, ni uamuzi gani huo? Wewe si hauna shida na mimi? Na ulinichukua kimakosa? Naomba tu niondoke. Sio hivyo mke wangu. Ni watu ndo wamesema wamekuona ukifanya huo uchafu. Nikamwambia kama unawaamini endelea nao, mimi naondoka. Kama ingekuwa ni kweli, kwa nini wasikuite ili unikamate? Lakini mke wangu, mimi naamini huo ni uongo. Wewe huwezi kufanya kitu kama hiko. Kwa nini sasa? Kwani mimi umepungukiwa nini eh? Nikamwambia ndo unajua sasa hivi eh? Nashukuru, acha tu niondoke ili wapate nafasi, labda wanaona kama mimi nafaidi kukaa na wewe. Kiukweli mtoto wa kike kesi ile niligeuza. Mshtaki ikawa mshtakiwa. Mbona uwanja ulikuwa wangu kwa kudeka, nikijua kwamba ushindi ni wa kwangu. Mzee wa watu alimaliza maneno yake yote kuniahidi vitu vikubwa vikubwa kuhakikisha kwamba nisiondoke. Akaniambia, basi nisamee mpenzi, sema chochote utakacho ili unisamee. Kiukweli nilifanya kubadili uamuzi kwa kutaka kujengewa nyumba na kununuliwa na gari, vitu vilivyotimia ndani ya miezi miwili tu. Mzee wa watu fedha kwake haikuwa tatizo. Ndani ya muda huo nilipata vitu vyote nilivyovitaka. Baada ya kuponea kwenye tundu la sindano, niliachana na mchezo wangu ule mchafu, nikitafuta njia nyingine ya kupunguza shombo niliyokuwa napakwa na mzee Kupe. Wakati nikitafuta njia mwafaka, niliamua kutulia kwa muda ili kumfanya mume wangu aamini ule ni uongo, ili kurudisha imani kwangu. Hata kutembea nilikuwa sitaki, zaidi tu ya kukaa ndani, na nilitoka kwa taarifa, kitu ambacho kiliongeza mapenzi kwa mume wangu na kuamini yote aloambiwa yalikuwa ni uongo. Nakumbuka siku moja kabla ya kuelekea mjini, nilipeleka vitu vyangu kwa Shushaini, mlemavu wa miguu. Alikuwa nje ya uzio wa nyumba yetu. Na yule mlemavu ni mimi ndiye niliyemkingia kifua baada ya mume wangu kusema eti ni uchafu kuwepo kwenye ukuta wa nyumba yetu. Lakini nilimweleza mume wangu na alinielewa na akamwacha afanye kazi yake pale nje ya uzio wa ile nyumba yetu. Kwa upande mwingine alinisaidia kunisafishia viatu vyangu ambavyo awali nilikuwa nikienda mjini. Nilisafisha huko huko. Japo kutokana na ukarimu wangu alipenda nisafishie viatu vile bure kabisa, lakini nilimkatalia kwa kujua kwamba ile ndo kazi yake na sisi ndo tunaotakiwa kumsaidia kimaisha. Japokuwa alikuwa akinisafishia viatu kwa shilingi 300, mimi nilikuwa nampa kila kiatu shilingi 1000. Kwa kweli kwa muda mfupi nilizoeana naye, naye alipenda kuniita mchumba, nami nilimkubalia ili naye asijione kwamba mlemavu wa miguu kwamba hana haki ya kupata upendo kwa watu, hasa wanawake wazuri kama mimi. Kutokana na karibu na mazoea, siku nyingine huacha viatu. Kila nilipotoka mjini na yeye alikuwa akinisafishia, na mtuma mfanyakazi alikuwa ananifuatia. Siku hiyo nakumbuka vizuri kabisa. Kabla ya kutoka kwenda mjini, nilitoka nje kupeleka viatu vyangu visafishwe na kupigwa dawa. Nilipokaribia kijiweni kwake, hakuniona kutokana na kunipa mgongo. Alikuwa anasafisha viatu vya mmoja wa wateja wake. Kwenye benchi kulikuwa kuna vijana watano wa kijiweni. Walikuwa wanazungumza. Mazungumzo yake yalinifanya nisimame nyuma yake bila kuzungumza chochote ili nisimkatishe kwa kujitokeza. Nilimsikia akiwa anawaambia wateja wake juu ya uwezo wake wa kufanya mapenzi na wanawake. Akawa anawaambia wenzake hivi, mnajua kwa nini naitwa Side Butamu?
Wakamwambia tujui. Maana yake ni jinsi mtoto wa kiume nilivyokuwa mtamu, kitu kilichosababisha wake za watu wanione kama mimi nuksi kweli kweli. Ah, nuksi kivipi sasa? Ah, hivi ndugu yangu Side, mimi na viguu vyangu hivi kama vijiko, leo hii lizuke vagi, nitaanzaje kukimbia? Ah, acha uongo. Umeshaonja mke wa mtu wewe? Kaka, kila alionja alinitangaza kuachana na mume wake na kuomba nimuoe. Kusema kweli, kauli ile ya fundi viatu iliyofanya wote walikuwa pale waangue vicheko, pamoja na mimi nilicheka kwa kushika mdomo ili sauti isitoke na kukatisha utamu. Wenzake wakamwambia, Side utani huo. Yeye akamwambia, kama utani nipe mkeo nimuonje, kisha jibu utapata kama hatokuomba talaka. Wengine mapenzi tunafanyia kama kazi, sio starehe. Sio ukigusa tu kidogo kama bata hupandi tena. Fanya kazi kazi kweli. Mimi nikipanda juu na kuwa mdogo kama kidumu cha lita 5. Hapo mwanamke atamaliza maneno yote. Wengi hujiuliza nimeungwa kwa viungo gani? Asali si asali, sukari sio sukari. Kibaya zaidi nikiwakoleza uninyonya viguu vyangu kama vile nimevipaka visukari labda. Kiukweli kauli ile ilinifanya nicheke kwa kushika mdomo, huku nikiangalia viguu vyake vidogo mwenyewe. Mmoja wa watu walikuwa pale kijiweni kwake akamwambia, Side, mbona una mke sasa? Ah, toka nifike hapa mimi sitaki wanawake. Nitakayemonja lazima tu atawahadithie wenzake na watafanya wote wanikimbilie mimi kama mzinga wa nyuki hivi. Mimi mtamu bwana, waacheni wake za wake wote waje kwangu, maana ufalme wa mapenzi ninao mimi. Maneno ya Side yalinifanya nicheke kwa sauti na kumfanya agundue kwamba nipo nyuma yake. Alipogeuka aliona aibu. Aliniomba msamaha kutokana na kuheshimiana kwetu. Akaniambia, oh mchumba, samahani sikukuona. Sio nipo na wauni. Nikamwambia, ah Side, mbona ya kawaida tu hayo. Nifanye basi chap chap na wai mjini. Nilimwachia viatu na kisha nikarudi ndani huku nikicheka kweli kweli moyoni. Kila nilipokumbuka maneno ya Side Butam kama apendavyo kujiita, nilijikuta nikijiuliza swali juu yake. Yote alikuwa anayezungumza kama ni kweli au ni porojo tu zile mbele ya wanaume wenzake. Nilijikuta nikipata wazo la kutaka kufanya naye mapenzi, kuhakikisha je, maneno ya Side Butam yana ukweli gani. Baada ya kunisafishia viatu vyangu nilielekea mjini, huku mawazo makubwa yakitawala kichwani mwangu kuhusiana na maneno ya Side Butam. Kweli ugonjwa wa ngono ulikuwa ukinisumbua, ila nilipokumbuka maneno ya Side Butam nilihisi kuwa na hamu ya kufanya naye mapenzi na kutaka kuthibitisha kwa vitendo kama ni kweli na huo uwezo. Nilijikuta nikitamani Side awe mtu wangu. Nilimtamani sana Butam, Side Butam, kufanya naye mapenzi, japokuwa alikuwa ni mlemavu. Akili yangu ilinituma kama kweli asemayo nitayakuta, basi nilipanga kuyabadili maisha yake kwa kumhamishia mjini na kumpangia nje ya mji na kumpatia huduma zote muhimu. Pia nilipanga kumnunulia gari ya automatic gear ambalo angekuwa analitumia kuja nalo mjini. Lakini nikawa najiuliza nitaweza kumuingiza ndani bila mtu yote kujua? Baada ya kupanga na kuwazua nikapata jibu la kufanya. Siku ya pili mume alinijulisha kwamba mchana anaweza akachelewa kutokana na kubanwa na mkutano muhimu sana ofisini. Ilikuwa ni kawaida yake, panapotokea mabadiliko yoyote lazima anijulishe. Niliamini siku ile ndio ya kuweza kudhihirisha kauli ya Side Butam kama ni ukweli au la. Majira saa 4 nilitoka mpaka nje ya geti na kumkuta Side akiwa anasafisha viatu juu ya benchi. Kulikuwa kuna mtu mmoja tu. Side aliponiona alindaka juu juu. Oh, mchumba wangu huyo. Nikamwambia ni mimi mpenzi wangu Side Butam. Kauli yangu ilimfanya aone aibu, lakini sikutaka kumkosesha raha. Nilimweleza kilichonipeleka pale. Nikamwambia sasa Side, nilikuwa naomba ukimaliza kazi hii usipokee kazi ya mtu yoyote, njoo ndani. Kuna kazi ya kusafisha mikoba yangu. Akaniambia mingapi?
Nikamwambia ipo mingi, sidhani kama leo utaweza kuimaliza, naona tu itakuwa ni kazi yako ya kutwa nzima. Nilitengeneza uongo wa kuweza kuingia ndani Side bila mtu yote kuweza kujua. Akaniambia poa mchumba, nakuja. Baada ya kukubaliana na Side nikarudi mpaka chumbani na kutandika kitanda vizuri kuliko siku zote. Kisha nilikwenda bafuni kuoga. Nikawa nafanya usafi uwanja ambao utakuwa unatumiwa katika hiyo mechi mimi na Side. Mtoto wa kike nilisimama mbele ya kioo nikiwa mtupu, nikawa najiangalia mwili wangu, nikawa nageuka huku na kule. Nikawa narusha rusha makalio yangu yaliyokuwa laini kama vile mchicha poli. Nilijipamba nikapambika na kujipulizia utuli, perfume, ambapo hata mtu angepumua aisee, uvundo wote ungemezwa na ule uturi. Nilijifunga kanga moja nyepesi bila hata nguo ndani na nikakaa mkao wa kumsubiri huyo Side Butamu aliyejisifia kwamba yeye ni mtamu zaidi ya vitamu. Baada ya muda mfanyakazi wangu wa ndani alinifuata chumbani kwangu, akaniambia dada Mo, nikamwambia Judy vipi? Akasema dada Side amekuja. Nikamwambia mwambie apite ndani. Nilisubiri kwa muda bila kumuona, kitu ambacho kilinifanya nitoke kumfuata. Nilimkuta bado yuko sebuleni akiwa kwenye zulia. Nikamwambia vipi Side? Akasema mchumba niletee tu hapa hapa mikoba hiyo. Nikamchumba utaniuzi. Umesikia nakula watu mimi? Ah, basi hakuna tatizo, tangulia nakuja. Kweli nikatangulia chumbani. Baada ya muda Side aligonga mlango, nilitoka hadi mlangoni na kumfungulia. Kweli alikuwa Side Butamu kama alivyokuwa anajiita hivyo. Mtoto wa kike mie nilipomuona tu nilikuwa na shauku kama mwenye kiu aliyeona dimbwi la maji. Pamoja na kujisifu bado nilikuwa nina wasiwasi wa kunikata kiu yangu ilikuwa ikinitesa kila kukicha. Nikamwambia Side mpenzi, pita ndani. Akasema noma mchumba babu, ataniua bwana akinikuta. Nikamwambia akukute ili iweje? Ah, si unajua mazingira. Nikamwambia Side, hebu ingia ndani umalize kazi ulioitiwa mara moja. Uwahi kazini kwako, kumbuka nje wateja wanakusubiri. Nilimuhimiza aingie ndani ili anipe nilichokuwa nakitaka, ambacho yeye alikinadi mbele za watu ya kwamba yeye ni mtamu kama katumbukizwa kwenye pipa la asali. Side aliingia chumbani kwa uoga sana, na baada ya kuingia niliufunga mlango kwa komeo. Side kuona vile alishtuka na akahoji, "He, mchumba mbona unanitisha?" Nikamwambia acha uoga, kipi cha ajabu? Ah, nyumbani kwa mtu hapa, usinitoe sadaka nikakatokatwa masikio. Nikamwambia wala hofu yako tu, kwani mimi sijipendi. Side akasema, haya, hebu nipe hiyo kazi niifanye, maana sehemu hii si salama kabisa, hasa mtoto kama wewe, umbile na vazi ulovaa ni mtihani mzito kwangu. Nikamwambia ukizidiwa nitakupa, wala hata usihofu. Mtoto wa kike nyama isiyo na mfupa kwa mwanaume, kwa nini nikunyime? Mtihani huo, lakini nipe kazi, maana nisije kufanya kazi isiyokuwa inanihusu kamsahau mzee wako bure. Side bila kujua alikuwa akiingia kwenye mtego wenyewe. Sikutaka kabisa kuipoteza ile nafasi. Kanga moja nilikuwa nimejifunga nilidondosha makusudi. Jicho la Side lilipotua mwilini mwangu alishtuka na kuangalia chini. Niliokota ile kanga kwa pozi nikajifunga, kisha nikamsogelea pale chini alipokuwa amekaa na kukaa pembeni yake. Nikamwambia Side, akaniambia Nikamwambia Side, unajua kazi nilokuitia? Ya kusafisha mkoba. Nikamwambia hapana. Kumbe hukusikia vizuri eh? Mbona nilisikia kusafisha mkoba? Nikamwambia kuna kazi nyingine kabisa ukiifanya vizuri na kuhakikishia umaskini utakutoka, utasahau kusafisha viatu vya wanaume wenzako. Kazi gani hiyo? Nikamwambia nataka unipe ulichokiahidi kwa wanaume wenzako huko nje. Kipi kwa mchumba? Nikamwambia nataka unipe ule utamu uloahidi ya kwamba ukimpa mwanamke wa mtu anachanganyikiwa. Hakuna mchumba, mimi nilikuwa nawatania tu wale. Nikamwambia muongo Side, usiniogope. Usiniogope. Kweli mchumba, zile porojo tu kwa wanaume wenzangu. Nikamwambia Side, hebu nionee huruma. Mpaka kukuleta huku kuna kitu nakitaka kwako. Kuna kitu nakitaka kwako.
Sasa mchumba humu ndani noma mchumba. Unataka babu aniue? Kaambia Side, babu mwanaume jina tu, hana lolote. Na kaa naye kwa vile tu ana pesa, lakini nikimpata mtu wa kuzimaliza haja zangu, haki ya nani namnunulia nyumba na gari. Mtoto wa kike hamu zilinipanda, nikajikuta nikitoa siri ya ndani huku nikitangaza bingo. Siwezi kukataa ofa nono kama hiyo, lakini mazingira yenyewe hayaruhusu. Unafikiri mumeo akinifuma ndani kuna kupona kweli? Nikamwambia Side, mume wangu huwa harudi bila kunijulisha na pia huwa harudi mchana. Side akaniambia tufanye kesho mchumba, popote pale tofauti na hapa. Side alikuwa na maneno mengi kiasi cha kuanza kunirusha steam sasa. Nikamwambia Side, hebu nione huruma mtoto wa mwanamke mwenzio. Siwezi kuvumilia hali na hali mbaya, nione jinsi ninavyoteseka mpaka kisima kimejaa maji ya kumwaga bondeni. Hata mwili wangu pia umebadilika rangi na kuwa mwekundu kama vile nyoka mwenye sumu kali. Hebu nione huruma basi mwana wa mwenzio. Nilijitetea kwa Side baada ya hali kuwa mbaya. Nilizungumza sauti ambayo hata mlokole asingeweza kuruka, huku nikiitambaza mikono yangu laini kuelekea kwenye shamba la muhogo. Side taratibu alianza kulainika kama umeme. Nilimbeba kama kifurushi na kumhamishia kitandani. Sikumchelewesha, muda mfupi wote tulikuwa sale sale maua. Mtoto wa kike zilikuwa zimenipanda kila kona. Nilipokuwa naguswa tu nilihisi msisimko wa ajabu sana. Side alitisha na mtindo wake wa kuniandaa alouita mbuga saba. Kila kona ya mwili wangu alinigusa, alinisugua kwa ufasaha na kunifanya nisikie raha mno na ugwadu ulokuwa umenikawa miaka na miaka. Ugwadu usiojulikana ni mtamu au ni wa uchachu. Baada ya mtoto wa kike kulainika kama mchicha pori, ngoma iliwekwa uwanjani. Side alianza kwa mkwala mzito kama katika ngumi, basi alishambulia bila kupumzika. Kitu kilichonifanya nijihami muda wote ule, huku nikienda wavuni zaidi ya mara mbili mfululizo. Mtoto wa kike nilianza kuamini kauli za Side Butamu kwamba yeye kaumbwa kwa viungo vyote vitamu duniani. Japokuwa nilienjoy mapenzi kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, lakini niliona fedheha kushindwa na kinyangarakata kama Side ambacho hata mkononi hakijai. Mpaka tunakwenda mapumziko, Side alikuwa anaongoza tena kwa pointi nyingi mno. Niliamini, nilimdharau na tamaa zangu za mwili ndizo zilizonifanya nifanye mapenzi na mtu asiye na hadhi kama Side Butamu, kama mwenyewe alivyokuwa na jinadi. Kwanza alikuwa maskini, pia alikuwa ni mlemavu wa mguu, miguu iliyokuwa imelemaa na kutembea kwa kujivuta kwa makalio. Nilimwangalia Side Butamu aliyekuwa amejilaza pembeni yangu kama vile kifurushi cha mzigo, akiangalia juu kwenye dari bila wasiwasi kuonesha kwamba hakubahatisha. Nikamwambia, ni Side, ni kweli au umenibahatisha? Mara nyingi huwa nasema kilicho ndani ya uwezo wangu. Siwezi kukonga pesa ila na uwezo wa kukupa penzi la kweli. Na leo ni uoga tu, tupo sehemu tulivu sana. Mbona leo ungeomba talaka kwa mumeo? Nikamwambia utani wa Side. Akasema wewe mwenyewe si umeona muziki usiozima kwa umeme kama umeme wa mgao. Side jamani, alinitisha kwa majigambo yake, lakini sikuwa kukubali kushindwa kirahisi. Baada ya mapumziko mafupi tulirudi kwenye ungo ya pili. Kama kawaida, Side alianza kwa kasi ile ile ya mwanzo na kuzidi kuniweka katika wakati mgumu sana. Nami sikutaka kurudi nyuma. Tukakutana wote katikati ya uwanja, ikawa pige nikupige. Side alikuja juu nami nilimfuata huko huko. Nilijikuta nikimwaga chozi mtoto wa kike kwa penzi tamu la Side Butamu. Mtoto wa kike wazimu wa mapenzi ulinipanda na kujituma vilivyo kulinda hadhi yangu. Sikuamini mtu kama yule mlemavu asiye na hadhi yoyote kunipeleka puta kama gari bovu. Katikati ya mapambano nilishangaa kumwona Side akitulia na kuanza kutokwa na povu zito mdomoni. Macho yalimbadilika. Side alitazama juu kama ugonjwa wa kifafa. Mungu wangu, nilijua nimeshaua kumzidishia dozi kaka wa watu. Yeye mapenzi starehe, Mwenzie mimi ndo sehemu ya maisha yangu kama kuvuta pumzi. Nilishtuka na kukurupuka. Nikamuita Side, Side, Side buta. Side hakuitikia zaidi ya kukoroma huku povu likimtoka. Tumbo lilikuwa limerudi ndani kidogo, likutane na mgongo. Wakati nimepagawa nafikiria jinsi ya kumsaidia Side, mlango kwa nje uligongwa. Sauti ya mume wangu ilizidi kunichanganya na kujiona kwamba nimekwisha mtoto wa kike. Nilijiuliza imeanza lini mume wangu kurudi bila taarifa, bila kunijulisha. Niliona leo nimeumbuka mchana kweupe, talaka niliona mbele ya sura yangu. Wazo la haraka lilinituma nikamfiche Side bafuni. Nilimbeba kama vile furushi na kwenda kumbwaga bafuni. Kisha nguo zake nilizificha chini ya uvungu. Muda wote huo mume wangu alikuwa akigonga mlango huku akiniita kwa jina langu. Nilijifuta jasho lililokuwa likinimwagika kama maji, kisha nilifungua mlango na kukutana na mume wangu aliyekuwa amefura kwa hasira. Akaniambia, umeanza lini tabia kujifungia mlango kwa ndani? Nikamwambia, na wewe umeanza lini kurudi nyumbani bila kunijulisha? Akasema, nimekupigia simu upokei. Nimemtuma mtu hufungui. Ulitaka nifanye nisifanye kazi zangu? Nimeamua kuja mwenyewe. Mbona kama ulikuwa una. Moyo wangu msikilizaji ulipasuka paa. Nikajua nimeumbuka mtoto wa kike. Lakini nilimuwahi, nikamkata kauli. Nikamwambia nafanya nini? Si nilikuwa nimelala? Mbona mwili wako unatoka na jasho? Niliota ndoto mbaya sana. Ndio utoke na jasho maana namna hiyo kama ulikuwa unacheza mieleka. Nikamwambia mume wangu hata sijui ni nini. Kama jinamizi ilikuwa limenikaba na kunitesa kweli kweli kwa muda huku jasho likinitoka. Yaani kugonga kwako mlango ndo kumenitoa kwenye ndoto hiyo. Sijui ungechelewa ingekuwaje. Labda ungekuta mkeo nimeshakufa. Nilitengeneza uongo huo huku nikifuta jasho ambalo bado liliendelea kutoka, japo chumba kilikuwa kina kiyoyozi. Mume wangu alinipita na kuelekea msalani. Nilitaka kumzuia lakini nikajiuliza atanielewaje ikiwa sijawahi kufanya kitendo kama kile hata siku moja. Nilijikuta nikisimama kama sanamu na kumsindikiza kwa macho. Nilijiuliza mlango wa bafuni niliufunga au la? Niliamini kwa mchecheto niliokuwa nao sikukumbuka kuufunga. Nilimwomba Mungu asimuone, kwani ilikuwa ni aibu kubwa kukutwa na mwanaume nikifanya mapenzi tena kwenye kitanda chake, kibaya zaidi afu ni mlemavu huyo mwanaume mwenyewe. Nikiwa naomba dua kimoyomoyo, haikuzuia chochote. Dua langu halikufika popote. Nilisikia sauti kali mume wangu ikiita, Maureen, nini hiki? Mara alitoka na Side akimburuza kwa kumshika kiguu chake kimoja. Akaniambia, Maureen ni mke wangu, ni uchafu gani unafanya? Unadiriki kufanya mapenzi na huyu mlemavu? Hii ni aibu gani? Nikamwambia, nisamee mume wangu, ni shetani tu alinipitia. Sawa, akakupitia, lakini si kwa mlemavu kama huyu mke wangu. Aibu gani? Umenidhalilisha. Tumpe nafasi basi afanye kazi. Kumbe ni mwanaume wako. Ulikuwa unanilazimisha tumpe nafasi afanye kazi, kumbe ni mwanaume wako. Mume wangu angejua wala hata asingesema kauli ile. Side alikuwa ni zaidi ya wale wanaovaa masuti na miili mikubwa ya mazoezi. Kwangu Side ndiye ambaye niliyemuona mwanaume wangu wa shoka. Kweli ni mlemavu, lakini yote umeyataka wewe. Mtoto wa kike baada ya kuona maji yako shingoni, nilimtolea uvivu mzee Kupe na kumwaga mchele mbele ya kuku. Akaniambia, yapi hayo? Nikamwambia, hunikidhi haja zangu. Hunikidhi haja zangu muhimu. Umekuwa ukinipaka shombo tu kila siku. Sasa kwa mtindo huo si utaniua na ukimwi. Kwa hiyo unaamua nini? Nilimuuliza hivyo nikiwa nimemshikia kiuno. Nilijua kama mbwai iwe mbwai tu. Kila mtu achukue chake. Nitaendelea kuchukua changu doa kama zamani. Nijue moja tu kuliko kufuga machangu doa mama huruma humu ndani.
Nikamwambia vyovyote vile it's okay. Hata mimi nimechoka kupakwa shombo, mwili huu unatakiwa kutumiwa na wanaume wenye nguvu, sio wewe kibabu. Kwanza shukuru nimekuvumilia kwa muda wote huo, lakini nimekuwa nikiteseka kila kukicha. Nilijua chakula hakiliki tena, kwa vile mzee Kupe alikuwa amemwaga ugali, nami nikamaliza kwa kumwaga mboga. Kabla yote uondoe uchafu wako mbele macho yangu. Muda huo Side alikuwa amerudiwa na hali yake ya kawaida. Kutokana na uoga uliomtawala, haja ilimtoka pale pale. Nilimtolea nguo zake chini ya uvungu na kumpatia. Kutokana na kuchanganyikiwa, Side alijikuta akivaa kaptula yake kichwani, maskini ya Mungu. Nilijikuta nikitaka kucheka, lakini nilimwonea huruma. Nilimsaidia kuvaa nguo zake na kumruhusu aondoke. Niliamini Side hakuamini jinsi alivyoachwa bila kuguswa. Baada ya kuondoka, vita ikabaki kwangu. Mume wangu alikuwa ameamua tuachane. Akasema, mimi nafikiri tumeshindwana, siwezi kutunza uchafu ndani kwangu. Nikamwambia nami siwezi kukaa na mwanaume mchele mchele, nataka wanaume wa kazi. Akasema, ndo nini sasa unanitukana? Nikamwambia sikutukani, ukweli ndo huo. Sawa, hata kama ukinitukana, lakini kama nilivyosema, kila mtu achukue ustaarabu wake. Kwa vile wewe ni kunguru ufugiki. Nikamwambia poa, mimi kunguru na wewe ni nyoka mtembelea tumbo. Unaitaka kukimbia wakati mguu huna. Unataka wanawake vijana wakati wewe nguvu hizo huna. Na utaliwa mali zako kila siku. Maliza matusi yako yote. Leo ndo mwisho wa kufanya uchafu wako kwenye hii nyumba. Kaambia hii nayo nyumba. Hivyo kitu kwenye nyumba utapita wewe. Kiukweli niliendelea kumpaka makavu live. Sikumlazimisha. Tulikwenda kwa mwanasheria na kisha tukaandikishana talaka na kila kitu. Mtoto wa kike baada ya talaka alinipatia nyumba mbili za nguvu na magari mawili na pesa za kuanzia maisha. Chaguo langu la kwanza lilikuwa ni Side Butamu, mwanaume aliyenigusa na nikagusika. Japokuwa nilitaka kumtoa roho baada ya kichaa cha mapenzi kuweza kunipanda. Nilimtafuta Side ambaye alikuwa amehama pa kufanyia kazi pale nje ya lile jumba la mtalaka wangu kuhofia usalama wa maisha yake. Baada ya kumpata, niliushangaza ulimwengu kwa kuolewa na Side Butamu. Hakika alinipa utamu, utamu usionisha hamu. Kila nilipokuwa na Side, Side alikuwa pembeni yangu. Japo wanaume wenye pesa zao walinijali, walinijia na dau kubwa kutaka kunitoa mikononi mwa Side, lakini kutokana na mapenzi mazito alionipatia Side Butamu, nilijikuta nikimwamini kupita kiasi. Niliyabadili maisha ya Side na kumfanya aishi kama mfalme, kushona, kuweka viraka viatu vya wanaume wenzake, akasahau. Kumbe mwanaume yule japokuwa mlemavu alikuwa na roho mbaya kuliko hata nyoka. Kumwamini kote na kumhurumia, alitumia nafasi ile kunitapeli na kuchukua sehemu kubwa ya mali yangu, kitu kilichonifanya nichanganyikiwe na kuuza zilizobaki, kisha nikarudi kwangu. Baada ya kurudi nyumbani, wanangu nyie mliendelea kusoma kama kawaida, kwa vile sehemu kubwa ya fedha yangu niliwekeza kwenye elimu yenu. Baada ya kutendewa na Side Butamu ambaye wakati huo alikuwa amechukuliwa na shoga yangu, niliondoka huku nikijipanga kumfanyia kitendo kibaya. Kwa kweli Mungu anisamehe. Side Butamu nilimuua kifo kibaya sana. Niliwatuma watu wakamkamata na kumleta. Nilimtia kwenye gunia na kumpiga mpaka akapoteza fahamu. Kisha nilimwagia petroli dumu la lita 5 lote na nikamtia kiberiti. Sikuondoka mpaka mwili ulipobakia majivu. Alikufa kifo kibaya sana kwa kweli. Yale yalikuwa ni malipo ya usaliti baada ya kuyabadili maisha yake. Lakini kumbe nilikuwa nafuga nyoka, nyoka aliyekuwa ananimeza. Baada ya kifo cha Side nilitimkia Mwanza ili kutuliza akili yangu kwa muda. Kama kawaida nilifikia hoteli niliokaa siku za nyuma. Fedha zilipoanza kunishia nikarudi kwenye kazi yangu ya ukahaba, kwa vile nilijiamini kwamba mtaji ulikuwa mwili wangu. Nilikuwa nikitoka usiku na kwenda kwenye hoteli za kifahari na kununua kinywaji, kisha baada ya muda nilikuwa naelekea msalani ili kuwakonga wanaume wa Kwale wenye tamaa kutokana na umbile nilikuwa nimejaliwa. Midume mikwale ilikuwa inanitolea macho na kurusha ndoano.
Niliporudi ofa zilikuwa zinamiminika. Niliangalia mwenye kisu kikali ndiye aliyekuwa anatoka na mimi. Kwa vile nilirudi upya kwenye kazi yangu ya ukahaba baada ya kulelewa na mzee Kupe, maisha ya ndoa yana raha yake. Niliamini kweli mimi kunguru sifugiki kwa kuyakataa maisha ya raha kama yale. Nilivyokuwa nimenawili na kupendeza kwenye macho ya wanaume, nilijikuta nikiwaokota kama senene. Nakumbuka vizuri wanangu, ilikuwa ni siku ya Jumapili nikiwa hoteli ya Kapil Kabana. Kama kawaida yangu, niliagiza pombe ya bei mbaya na kunywa kidogo, kisha nilikwenda msalani. Baada ya muda akaja mzungu kwenye meza yangu ambaye alijipendekeza na kunilipia, kisha aliniomba usiku tuweze kuwa pamoja. Akaniambia uko peke yako au uko na mtu? Nikamwambia niko peke yangu. Tunaweza kwenda? Nikamwambia bila wasiwasi. Baada ya kinywaji niliongozana naye kwenye gari lake, tuliondoka mpaka hotelini alikokuwa amepanga. Ilionekana ni wale wataalamu kutoka nje ya nchi waliokuja kwenye miradi ambao hawajapata nyumba, wanaishi tu mahotelini. Alikuwa amepanga high class hotel. Kama kawaida usiku nilimpa mshikeshike na kumpa penzi zito lililomrusha akili. Tulijikuta tunafanya mapenzi kwa nguvu hadi kufikia hatua ya kuchoka wote kama majogoo waliochoka kupigana, na kila mmoja usingizi ulimpitia. Niliwahi kushtuka na kumkuta bado akikoroma. Saa ukutani ilionyesha ni majira ya saa 11 kasoro. Nilijikuta napatwa na wazo la zamani la wizi, japokuwa sikulipenda kwa kuhofia akiamka anaweza kunikamata na kunipiga kisha kuninyang'anya $200 alizokuwa amenipa. Lakini roho nyingine iliniambia liwalo na liwe. Biashara ina kanuni mbili, faida na hasara. Nilijinyanyua pale kitandani taratibu na huku nikimwacha mzungu aliyenitajia jina lake kama anaitwa Mr. Harrison akiwa anakoroma. Huku nikitetemeka nilinyata taratibu mpaka kwenye kabati na kuanza kupekua. Nilikutana na mkoba mdogo, nilipofungua sikuamini macho yangu. Zilikuwa ni dola tupu. Kwa uoga haja ndogo nilishindwa kuizuia. Sikuwa na haja kuzihesabu, nilizibeba zote huku nikiwa natetemeka. Nilimwomba Mungu mzungu yule asiamke. Nilivaa nguo zangu haraka haraka na kuupakata ule mkoba kwa ustadi mkubwa sana. Nilipofika getini kidogo, mlinzi akanizuia. Hapo nilijua nimekwisha. Nilimpa $10 na akaniacha nitoke. Nilipotoka tu getini nilipanda taxi mpaka hotelini. Niliingia chumbani kwangu nikiwa siamini. Baada ya kufungua mlango nilizimwaga zile dola juu ya kitanda. Kwa furaha sana nilizichota na kujimwagia. Nilikwenda kuoga kisha nikaanza kuzihesabu. Sikuamini, zilikuwa ni $25,000. Niliamini umaskini umenitoka na wanangu mtaendelea kusoma shule muda wote wa uhai wangu, hata kama nitatangulia mbele za haki. Sikutoka mbali ya hoteli kwa muda wa wiki nzima. Wakati huo taarifa za kuibiwa mzungu na changudoa zilizagaa jiji zima la Mwanza na msako mkali ulikuwa unaendelea. Baada ya tukio lile nilitoroka kurudi Dar es Salaam kwa vile Side Butam hakujulikana amepotelea wapi. Nilitulia nyumbani kwa muda wa mwaka mzima, lakini bado nilikuwa siwezi kuvumilia. Japokuwa nilipata bwana, lakini tabia yake kunipiga kila akielewa ilinifanya niachane naye. Niliamua kupumzika tena nyumbani, lakini siku moja moja na kwenda kwenye viwanja ili nipate wanaume wadau dogo dogo. Nilikuwa kama mvuta sigara, bila kupata hata pafu moja nilikuwa silali. Miaka ilikatika na wanangu nyie mlisoma na mlipata mafanikio makubwa kwa kwenda nje kusoma masomo zaidi na kufanikiwa kupata kazi nzuri. Wanangu wote kwa pamoja mlinijengea nyumba kama kasri ya mfalme pamoja na maisha mazuri nilokuwa nayo. Mlitaka kumjua baba yenu, lakini kupitia maelezo yangu ya kina kila mmoja amejifahamu. Sidhani kama kuna mtu ataniuliza juu ya baba yake. Najua mwanzo niliwadanganya kwamba baba yenu alinikimbia na kuniachia watoto, lakini siri yangu ilikuwa ni moyoni mwangu. Kwa vile leo kila kitu kipo wazi, ni we Martin peke yako, baba yako anajulikana ni Shauri, Shauri Kati, mchora katuni. Pamoja na wanangu kunifanya niishi maisha kama niko peponi.
Lakini damu ya ukahaba ilikuwa mwilini mwangu, na kutoka siku moja moja nilikuwa natoka kwa siri. Sio siri, ule usemi siku ya kwenda uchi ndio siku ya kukutana na mkwe imejidhihirisha au za mwizi 40, basi ndio leo nimekamatika wanangu. Kwa hiyo kama kawaida nilitoka mara nyingi tu na kurudi usiku. Nilikuwa nikichelewa sana nikarudi, nilikuwa narudi kabla alfajiri. Nilikuwa na wanaume zangu watano ambao yeyote aliyeniwahi aliondoka na mimi. Na ratiba yangu walijua, ilikuwa ni siku ya Jumatano, Jumamosi na Jumapili. Siku hiyo kama kawaida nilikutana na mmoja wa wateja wangu. Kumbuka nilikuwa sifanyi hiki, bali ni hobi tu. Tukiwa tunapata nyama choma na mtu wangu ili tuende kwenye shughuli, si ndo wakatokea wanawake zaidi ya watatu wakisema nimezoea kuwachukulia mabwana zao, na walianza kunipiga kipigo mpaka nikapoteza fahamu, nikajikuta niko hospitalini. Kwa kuwa maumivu hayakuwa makubwa, niliruhusiwa asubuhi na kuamua kurudi nyumbani. Kumbe ndo siku ya kuumbuka mbele ya wanangu. Hii wanangu mmenifanyia big surprise. Na hii ni surprise ya aibu kabisa. Naam, msikilizaji, baada ya maelezo marefu yaliyowatoa machozi watoto wake, watoto wa Maureen, Maureen aliwapigia magoti wanaye watatu wamsamehe kwa aibu aliyokuwa ameipata. Wote walisimama na kumnyanyua mama yao na kumketisha kwenye kiti. Wangefanyaje sasa ndo mama? Mama, huna kosa lolote mbele yetu. Najua tabu zote ulizozipitia ni kwa ajili yetu. Sisi kama wanao tumekusamehe, ila tunaomba msamaha. Tunaomba tusamehe kwa kuja bila kukuweza kukutaarifu. Ni sawa na kuingia chumbani kwako bila hodi. Lazima hali hii ingejitokeza. Ya, mama, tusamehe kwa yote uliosema. Imeonyesha ni jinsi gani ulivyokuwa na mapenzi mazito kwetu, na kupitia mtihani mzito, lakini ulisimama kidete kututafutia maisha mazuri wanao. Mama, sisi wanao hatuna la ziada, ila tunaomba tena utusamee. Sio wewe utuombe sisi msamaha mkubwa, hauna kosa. Moses ambaye ni mwanae wa pili naye alisema kwa niaba ya mdogo wake Dina. Maneno yale yalimfanya mama yao abubujikwe na machozi, huku akisema, wanangu, najua leo ndo siku ya Mungu aliifanya hivyo kwa makusudio makubwa. Kama ingeendelea kuwa siri, nami ningeendelea kufanya uchafu na kumkosea Muumba wetu. Najua wanangu mlitaka kunifanyia mama yenu surprise, lakini limegeuka. Hii imekuwa ni aibu kwangu na nimeumbuka mama yenu. Leo hii naahidi kuachana na mambo yote machafu, na Mungu anitie nguvu. Nasema ukahaba sasa basi. Maureen alikumbatiana na wanaye kwa furaha na kusahau yote yaliyopita, huku akiamini kuanzia pale amekuwa kiumbe mpya. Tokea siku ile Maureen, huwezi amini msikilizaji, aliachana na ukahaba na kumtafuta mzee mwenzie na kufunga ndoa naye uzeeni. Yaani alimtafuta mzee ambaye mwenye umri kama wake akafunga naye ndoa. Maureen mpaka anakufa hatoweza kuisahau surprise ya aibu iliyomkuta, na mambo yake yote yaliweza kuwa hadharani. Na huu ndio mwisho wa hii simulizi iliyosimuliwa kwako nami msimulizi Uncle J. Tafadhali msikilizaji, ni kuombe usubscribe channel yangu hii ya Ankojay Simulizi, ili pindi ninapoachia simulizi mpya uwe mtu wa kwanza kupata simulizi zangu. Kwa sasa niseme bye bye na ninawapenda sana.